Naitwa Adera Medad Bakuza. Kwanza mimi ilikuwa inaniathiri, nyumba yangu ni hii hapa, mpaka hadi imebomoka bomoka, maana ni maji yalikuwa yananiingilia kabisa ndani kwa ndani. Nyumba yote hata kukiangalia na mashimo yapo hapa, unavyoona hapa mashimo yako hapa, hata kwa ndani yamo hivi. Lakini nilivyoona leo asubuhi mbunge nimemuona hapa tukasalimiana, mimi nifikiri labda anapita, lakini baadaye ndio nikaona kigereda linakuja hapa linatengeneza. Kwa kweli nimefurahi. Nimefurahi sana. Nilikuwa ninaomba tupate karavati la kutunyanyulia kwa juu, na hisi hapo tutakuwa tumekwepa, maana makaravati yote ni kama yameziba. Hata ukiwa unaangalia hivi hapa kwa chini hivi unaona michanga iliyotoka mumu kwenye makaravati yalikuwa yameziba. Kwa hiyo nahisi tatizo kubwa ni hili hapo, lakini tukinyanyuliwa tukipata, nilikuwa ninaomba hata Mama Samia atuangalie kwa hili watu atuwezeshe tupate nani karavati kubwa lirefuke hivi hapa, na hisi hapo maji, maana kwamba yakijaa yanatoka kule ndio yanapandisha hivi hapa.
Naitwa Lameck Wilbadi, ni mzaliwa wa kata Bakoba, nipo hapa Biekera Asili. Namshukuru Mwenyezi Mungu, swala hili lilivyofika katika vyombo vya habari, tunaona ndo kama hivi serikali imesikiliza kilio chetu sisi wananchi, tumeweza kupata kifusi kwa leo. Najua ni mwanzo, lakini ni mwanzo mzuri, kwa sababu kifusi hiki kilichowekwa, lile shimo kwanza limezibwa, na tunaiomba sana serikali kilio chetu hiki iendelee kukisikiliza, barabara angalau ifike katika kurekebika, mitaro izibuliwe, hii maji yaweze kupita, ili wananchi sisi na vyombo vyetu vya usafiri tuweze kuwa salama.
Kwa majina naitwa Pius Ponsian, ni mkazi wa hapa Kasarani. Maji yanayotoka mitaa mbalimbali, kwa mfano kama Biekera, Nyakanyasi, kote Mgembe yanafikia hapa. Kwa hiyo yanapofikia hapa nakuta mazingira yetu kwamba yanakuwa ni mafinyo, halafu yanakuwa meziba, mitaro inakuwa haijazibuliwa. Kwa kweli tunamshukuru kiongozi wetu, mbunge wetu Mtasingwa, ametusikiliza kilio cha sisi wananchi. Ya ndo leo hii amekuja kutuwekea kifusi hapo na kutuzibia. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunaamini ndo mwanzo ya safari yetu ya changamoto kuisha kwenye mazingira yetu ya hapa Kasarani. Tunaamini na barabara itakwenda kutengenezwa kwa rami, kwa sababu hii barabara yetu ina changamoto moja, iko chini kimazingira, iko chini. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakimwaga kifusi na ikanuliwa kwenda juu na wakaweka mitaro, kwa maji yatasumbuliwa na tutafanya kazi zetu kwa bidii vizuri na biashara zetu zitafanyika vizuri.
Na niwashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa mstari wa mbele kuibua zile kero na changamoto ambazo zinapatikana katika jimbo letu la Bukoba mjini. Mimi niwapongeze sana, lakini kazi ya mimi mbunge na kazi ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona pale ambapo kuna changamoto na kwa uharaka kuja kuitatua. Vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana manager wa TANROADS Engineer Festo, niwashukuru Shandong, kampuni ya Shandong na msimamizi wake. Maana baada ya kuona hii taarifa nilivyofika juzi Jumamosi, jana nimewafuata ofisini kwao na kuwaelekeza kwamba ili eneo inabidi litengenezwe kwa haraka ili wananchi waweze kupita salama. Nishukuru sana Mungu, leo asubuhi tumeamkia hapa tangia saa 1, tumeonyeshana jinsi ya kufanya. Kwa hiyo wanakuja kuzibua huu mtaro wote kama mnavyouona, lakini na hapo sehemu wanakuja kuweka kifusi changarawe kwa matengenezo ya muda, maana hii barabara iko kwenye mpango wa taktiki. Lakini nichukue nafasi hii kumwelekeza mkandarasi maeneo yote ambako anafanya kazi ahakikishe njia zinapitika kwa muda wote, maana hilo ni wajibu na takwa la kisheria. Na nimsisitize msimamizi kwamba ahakikishe kutokana na mvua zinazonyesha kila siku asubuhi apite kukagua zile barabara ambazo anazisimamia kilomita 10, ahakikishe zinapitika kwa muda wote kwa mujibu wa mkataba wake unavyofanya wakati anaendelea na ujenzi wa barabara.